Be a Christian who comes here all the time asking for forgiveness every day. I'm a sinner. That means I'm a sinner. Jamani, tunasikilizana?
Listening.
Kila siku ile ile zambi unaomba msamaha.
Every day, that same sin, you ask forgiveness.
Ndio Wakristo ambao tuko nao hivi.
These are the kind of Christian that we have. May the Lord help.
Twende kwanza tutengeneze kwanza.
Let's go.
Kabla tujaanza ibada, twende kwanza tutengeneze.
Let's go
Tutengeneza nini?
Confess. What are you going to confess?
Hii inamaanisha kwamba tunakuja kwenye ibada kama vile watenda dhambi.
Same thing.
We are sinners.
That means we come to church like sinners all the time.
Tumalizie andiko la mwisho. Twende Yohana 3 ndugu.
Let's go John 3.
Yohana wa kwanza.
John 4, John first verse 3. Chapter 3.
Yohana wa kwanza 7. First John 3:7.
3.
3:7 tunaanza kusaba.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki ana haki kama yeye alivyo na haki.
Mtu asifanye nini?
Asiwadanganye.
Mtu asiwadanganye.
Don't let anyone deceive you.
Keep reading there.
Dear children, don't let anyone deceive you.
Usiache mtu akudanganye na wewe peke usijidanganye wewe peke.
Don't deceive yourself.
Inasema nini?
Tunaendelea nani? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Jamani tuko pale. Atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi. Kwa kuwa
Na ngoja ndugu. Kila Jumapili ile ile dhambi tena ndo tunaomba tena.
Every Sunday, The same sin we did.
Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Tukitoka hapa kwenda nyumbani.
We ask for forgiveness about it.
Bwana tena nisamehe. Wewe ni nani hapo?
Wa Ibilisi.
Wewe ni mtenda dhambi. Mtu asikudanganye. Soma tena ndugu, soma tena ndugu. Haya sio maneno yangu.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. When you sin, you are of the devil. Mtu asiwadanganye. Na ndio maana hapa tukaambiliwa hivi.
And that's why we were told the last days
Siku za mwisho watu watajitafutia walimu ambao watawaambia maneno gani?
People will search
ya kuwafurahisha
pastors and